Bali ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa kabisa cha OG Family TV. Basi leo katika nakala zetu za afya, basi ungana nami ni kujuza mambo yafuatayo. Cha kwanza tuone kwa nini wanawake wengi wanasumbuliwa na tumbo wakati wa hedhi. Kuna kila sababu ambayo inasababishwa na hiyo hali. Moja kwa moja nikuelezea kwamba maumivu ya hedhi au tunazungumzia period pain au kitaalamu tunaita dysmenorrhea ni maumivu yaliyojitokeza sehemu ya chini ya tumbo au kiunoni wakati mwanamke anapoanza kupata siku zake au kabla ya hapo. Maumivu hayo yanaweza kuwa madogo au yana wastani, huku baadhi ya wanawake wakipata maumivu makali sana. Maumivu hayo yanaweza kuanza pale ambapo yai linapotoka katika mirija ambayo tunaita fallopian tube na kuteremka chini ya mrija huo wakati wa ovulation. Kuna aina nyingi za maumivu hayo. Kuna maumivu yale ambayo yanatokea tu ambapo bila sababu na hayana tiba, lakini kuna maumivu yale mengine ambayo yanasababishwa na ni ambayo kama vile ya kizazi, ugonjwa wa nyonga ambao ni PID na matatizo katika mirija ya mayai. Tunaona kwamba wasichana wengi wanasumbuliwa sana na hili tatizo, hususan wanapata maumivu wakati wa hedhi na karibu asilimia 10 mpaka 15 hivi wanasema kuwa wanapata maumivu makali. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuongeza uwezekano wa kuumwa tumbo wakati wa hedhi. Sababu hizo zinaweza kuwa ni kama kati ya, inawezekana ni umri, inaweza kaa au kutokana na damu nyingi wakati wa hedhi, wanawake ambao hawajawahi kuzaa. Magonjwa yanaweza kusababisha mtu kupatwa na maumivu ya tumbo la hedhi. Miongoni mwa magonjwa hayo yanaweza kawa tu ni kama ifuatavyo. Magonjwa hayo ni kama endometriosis, hali hii ambayo tunazungumzia seli za ndani ya mfuko wa uzazi vinaanza kutoka nje ya mfuko. Pia adenomyosis, huu ni ugonjwa wa wanawake ambapo tezi au uvimbe tumor zinaota katika mfuko wa uzazi. PID au pia na ugonjwa wa uvimbe katika nyonga. Ni ugonjwa wa uvimbe katika nyonga, magonjwa ya zinaa yanatokana na bakteria au magonjwa ya kuambukizwa ya zinaa, mlango wa uzazi unapokuwa mdogo kiasi kwamba unazuia damu ya hedhi isitoke kwa urahisi. Baadhi ya magonjwa yanaweza kusababisha mtu kupatwa na maumivu ya tumbo la hedhi ni kama ifuatavyo. Moja ya dalili za ugonjwa huu ni maumivu yanaweza kaja na kuondoka kwa kiwango tofauti. Pia maumivu zaidi huwa ni sehemu ya chini ya tumbo na huchanganyika na maumivu ya sehemu ya chini ya mgongo ambayo husambaa mpaka mapajani, kujihisi kutapika, kichefuchefu na wakati mwingine hata kutoka na jasho, kupata choo laini au hata kuharisha na wengine kufunga choo. Kitu kingine tukaangazia kwamba tumbo kuwa kubwa au kuwa gumu katika maumivu. Pindi ambapo mtu anapata maumivu ya hedhi au tumbo la hedhi linauma, pia huambatana na maumivu ya kichwa, kujisikia kuchoka, kiwango cha maumivu ya tumbo la hedhi na mchanganyiko wa dalili inategemea mtu na mtu. Mtu mwingine anaweza akawa anapata karibu dalili zote nilizozitaja, lakini mwingine ni baadhi tu. Hata hivyo, wanawake wengi hujitambua bila hata msaada wa daktari. Kwa ushauri zaidi, iwapo mwanamke atapata maumivu makali sana, ni bora akamwone daktari ili aweze kufanya vipimo mbalimbali na aweze kujua chanzo ni nini na dalili ni nini. Kwa matibabu zaidi, basi wewe wahi katika kituo chako cha afya uweze kupata huduma nzuri ambayo na ushauri ambao utakuwa unapewa na wahudumu wa afya iweze kukuelezea sababu gani ambazo zinatokea na jinsi gani ya kuweza kujikinga. Basi kwa machache, basi nikuwezeshe wewe ambao unanisikiliza, usisahau kusubscribe, like, comment, share, kutana notification uweze kupata habari nzuri.